Kwa hiyo lazima uelezee mechanism of God's salvation. Mechanism ya wokovu wa Mungu ilihitaji Kristo kupata mateso, kufa na kufufuka. Ndio maana story wanasema hivi, ijapokuwa wokovu ni bure, haukupatikana bure. Though salvation is free, it is not cheap. Somebody worked for it. Unaona eh? Yaani mtoto hawezi akawa anakula chakula pale nyumbani anasema, "Ah, ni mama, yani hichi kitu, yani mama hiki chakula unachopika hakitakuwa kina unanipa bure." No, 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 no. Tukaungua mikono, ukaikuta mezani. Because the actual job of salvation was done by Jesus. So because it is free, it doesn't make it cheap. Actually tunatakiwa tubebe kwa heshima kwa sababu it took his life away. Akawaambia ndivyo ilivyoandikwa kwamba Kristo atateswa kufufuka siku ya tatu. Mara nyingi tunaposisitiza ya kwamba wokovu ni bure, watu wanafikiri tunai water it down. Kibongo bongo, ukipewa kitu bure unaona kama vile hakina maana. So even if God worked for salvation, I can tell you some people still want to pay for it. Huo ni ujinga. Ni kuhisi ya kwamba you have to pay if to anything that is freely given cannot really have value until you pay for it. No, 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 no. No, no. Actually, changamoto ni kwamba if you try to pay for it, you'll never reach the price. Yesu hakuja kufanya kitu ambacho we have the capacity to do. Angekuwa amechemka day one. Maana kwenye Galatia 2:21 asema kama haki hupatikana kwa matendo ya sheria, basi Kristo alikufa bure. Maana yake if men had capacity to work it out, to do things to make it right with God, then there was no need of a perfect, perfect sacrifice. Nasemaga hivi, Yesu angekuja tu akatafuta namna akae juu ya mawingu pale, aje na megaphone asema, wa ndugu, mmejitahidi, mko 70% ya haki, ongezeni bidii kidogo, kifikisha 100 ya mtakubaliwa. Alikuja, alitakiwa aje kutuhubiria hicho tu, kwamba kwa sababu we have the capacity na tumepungukiwa kidogo, angekuja akasitiza mwenendo perfectly. Jesus never preached the mwenendo kuqualify. In fact, alibash wote waliokuwa wanatumia nini mwenendo kuqualify mbele za Mungu.